Hivi unafahamu kwamba simu yako inatumika kukuchunguza wewe yote unayofanya? Kitu cha kusikitisha zaidi si kwamba simu yako inakufuatilia. Cha kutisha zaidi ni kwamba watu wameacha kuhoji hali hiyo. Kwa mujibu wa wataalamu wa teknolojia na usalama wa mtandao, urahisi na starehe za kidijitali umegeuza ufuatiliaji kuwa jambo lisiloonekana. Dunia imeingia katika zama ambapo faragha inauzwa kwa bei nafuu, huku watumiaji wa simu wakibadilisha uhuru wao wa taarifa kwa ajili ya programu zinazorahisisha maisha, huduma za haraka na starehe za kila siku. Kila mguso wa kidole kwenye screen, kila utafutaji wa taarifa mtandaoni, kila picha tunazopiga na kuhifadhi ni kipande cha taarifa kinachokusanywa, kuchambuliwa na mara nyingi kuuzwa. Wataalamu wanasema data hizi zinaunda ramani kubwa ya maisha ya kila mtu, ni mienendo ya kila siku, marafiki, tabia za ununuzi hadi mitazamo ya kisiasa. Mara nyingi taarifa hizi hazina tena umiliki wa mtumiaji, bali zinakuwa bidhaa inayouzwa katika soko la kidigitali. Hatari kubwa zaidi, kwa mujibu wa wachambuzi, si katika ufuatiliaji pekee, bali ni namna jamii inavyokubali bila kuuliza maswali. Kadri inavyohisi kuwa kawaida, ndivyo inavyokuwa vigumu zaidi kuhoji nani anazitumia taarifa zetu kwa sababu gani, amesema profesa mmoja wa teknolojia ya habari kutoka Chuo Kikuu cha Nairobi. Katika miaka ya hivi karibuni kumekuwapo na kashfa kubwa zinazohusiana na faragha. Kesi ya Cambridge Analytica ilifichua namna taarifa binafsi za mamilioni ya watumiaji wa Facebook zilivyotumika kuathiri siasa na uchaguzi katika nchi kadhaa. Vilevile, ripoti kutoka Ulaya na Marekani zimeonyesha jinsi kampuni kubwa za teknolojia zinavyokusanya data kiwango kikubwa, mara nyingi bila ridhaa ya moja kwa moja ya watumiaji. China pia imetajwa kama mfano wa taifa linaloendeleza zaidi mfumo wa ufuatiliaji, likiwa na mitandao ya kamera za kisasa na programu zinazohusiana na utambulisho wa kidigitali. Ingawa mfumo huo unatajwa kusaidia katika usalama wa umma, wakosoaji wanaosema umegeuzwa kuwa chombo cha kudhibiti maisha ya raia kwa karibu kila hatua. Mashirika ya haki za kidigitali yanatoa wito kwa watumiaji wa simu kutambua thamani ya taarifa binafsi. Wanasema kuna haja ya watu kuwa makini zaidi na ruhusa wanazotoa kwa programu na pia kuhimiza serikali kuweka mifumo thabiti ya kisheria kulinda faragha za wananchi. Kwa sasa kinachotisha si ufuatiliaji unaoendelea, bali ni namna watu wengi wanavyoishi maisha yao ya kila siku wakiamini kuwa hali hiyo ni ya kawaida, na hivyo bila kujua wanakubali kutoa kipande baada ya kipande cha maisha yao binafsi. Hii ni ripoti ya Media Wire Express na mimi ni Hassan Magulumali.